Na mimi zoezi hili limeanza vizuri, na pia nimewasiliana na viongozi wenzangu katika maeneo mengine, naona zoezi limeanza vizuri. Tuna dalili njema kabisa, naamini tutafanikisha vizuri zoezi hili. Serikali imejikita zaidi kupata takwimu za kutosha za kusaidia kupanga mikakati ya mbele ya kimaisha, ya kimaendeleo. Kwa maana kwamba lina takwimu, maswali ni mengi tofauti na mwaka 2012, uko unauliza watu idadi ya watu mko ngapi, lakini hii imeenda kwa undani zaidi mpaka TEHAMA imeingia ndani. Miaka hiyo TEHAMA haikuwepo. Kwa hiyo lakini miaka hii kuna masuala ya TEHAMA pia na uchumi kwa ujumla imezingatiwa sana. Ni tofauti. Kwa ufupi, zoezi la mwaka huu ya mwaka 2022 limekuwa la kisayansi zaidi, la kidijitali zaidi kuliko miaka 2012 na kurudi nyuma. Wenye viti wa mitaa na vitongoji wanatoa ushirikiano kwa makarani wa sensa. Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri. Na kwa kuwa nitatembea kuzunguka pia maeneo yote hayo, naamini kama kuna changamoto itakayojitokeza basi tutaendelea kuishughulikia. Lakini sasa hivi nichukue fursa kumshukuru mkuu wangu wa mkoa pia wa Rukwa, Queen Sendiga, ambaye amekuwa na ushirikiano mzuri sasa ametupa maelekezo, tunaendelea kuyafuatilia. Lakini pia nisimsahau Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametupa mwongozo.